Vipi? Mwage Manyanya, kesho tunaondoka.
Dunia inazunguka mchana na usiku, watu wanatafuta ndoto kila dakika. Leo kuna vicheko, kesho machozi kidogo, lakini maisha husonga hata kama ni mwendo wa pole pole. E dunia, umetufundisha mengi.
Mimi nina neno moja tu la kusema, pole sana Manyanya. Sasa sijajua itakuwaje. Na vipi kuhusiana na Leila? Mtoto alishampenda sana Manyanya na Manyanya naye alishampenda sana Leila. Ndio ile unaambiwa wakati wa Mungu wakati sahihi. Mbona hapa imeenda vice versa? Kwa sababu mara ya kwanza wakati Manyanya anamkataa Leila hawakutenganishwa, lakini sasa hivi penzi limeanza kukolea, wanatenganishwa. Imagine hii, unahisi Manyanya ataishi kwenye hali gani? Na kule kwa Vaileti Manyanya amekufa, alafu huku da Manyanya yuko hai, lakini kafukuzwa kazi. Ataenda kufanya kazi sehemu gani? Leila atatumia mpango gani ili mradi aweze kubaki na Manyanya au kuondoka na Manyanya? Upo upande gani? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, lakini kabla hujaenda kwenye comment section, basi tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu kinachoendelea. Tuko tunafanya uchambuzi wa kina zaidi kuhusiana na tamthilia mbalimbali zinazotokea hapa Bongo, na leo tuko na Dunia ikiwa ni season 2 episode ya 31 32. Manyanya atatoboa au Leila ndo atatoboa? Tuendelee kufuatilia. Hii ni Bongo Recap. Baada ya penzi kunoga kwa muda mrefu sana, hatimaye tunasema finally Manyanya ananyang'anywa mke. Ni kama vile kunyang'anywa tonge likiwa limekaribia mdomoni, yani ni sekunde chache tu mtu uweze kumeza tonge lako, halafu nakutana na vitu ambavyo ni tofauti kabisa. Manyanya alisha invest muda mwingi sana, na hapo walitaka waende kufanya mambo ya kiutamaduni, lakini sasa imeonekana kabisa kuwa tofauti tayari. Mwenye mke anasema anahama pale na hawezi kusema Manyanya atampa kazi kwa sababu pale anakuja kuishi dada yake, so percentage ama kiasi cha kumpa kazi Manyanya inakuwa ni noma, lakini dada yake akifika akikubali kwamba bana, kweli nimekubali tufanye kazi hivyo, itakuwa unyama. Lakini sasa ni ngumu sana kuweza kufanikisha hilo jambo. Unahisi Manyanya ataweza kutoboa kwa mpango? Na vipi kuhusiana na Leila, atafanya jambo lolote ili mradi aweze kusalia pale au aweze kuondoka na Manyanya kwa namna yote ile, au hata anaweza akaumwa wakabaki pale pale, kwa sababu mambo yanavyoendelea hapa tayari wakitenganishwa hawa kuja kukutana tena, sijajua itakuwaje. Tuendelee kuomba tu. Wewe niandikie kupitia comment section hapo, unatamani ili penzi liendelee ama unatamani ili penzi bana life hapa hapa, kwa sababu hakuna muda wa kupoteza zaidi. Vaileti yupo kwenye hali mbaya, lakini kwa sasa hivi tupo na Cindy. Cindy bana ameamua kutafuta kazi ba, lakini mwisho wa siku hajazoea, ameshazoea maisha ya kishua, so hata akishika hivi chupa bia anaangusha, yani hajazoea kutoa huduma, ila ameshazoea kupokea huduma kutoka watu wengine. Sasa hivi ni zamu ya kutoa huduma, lakini kila akijaribu kutoa huduma mambo yanaenda tofauti zaidi, anashindwa kutekeleza kile kitu ambacho kipo, na pia anashindwa kuwa bora zaidi kuliko vile ambavyo alikuwa anategemea. Sasa unahisi Cindy atarudi kwenye hali yake ya kawaida ya kupata pesa ambazo kama alizokuwa anapata mwanzo, ama Cindy kwa sasa hivi tuseme tu bana atusamee, hana namna yoyote ya kuweza kufanikisha hili jambo? Mimi sifahamu, lakini kiuhalisia ni kwamba Cindy yupo kwenye mtego mgumu mgumu sana, na kuweza kufanikisha kurudi kule alikotoka ni ngumu sana. Hii inatupa funzo moja kwa moja kwamba sio kila anayekuja kwenye maisha yako kumwamini. Kuna wengine wanakuja ili mradi wa kuharibia mambo yako, kuna wengine wanakuja ili mradi wa kusapoti kwenye issue ambazo unazifanya. Ndivyo ilivyotokea kwa Cindy, amekaribisha mtu, kumbe mtu alikuwa ni jambazi mmoja mkubwa tu ambaye ameweza kumtawala na kuharibu mipango yake. So kuwa makini zaidi na watu ambao wapo karibu yako. Jiulize, yule aliyeko karibu yako sasa hivi, je, ni rafiki mwema ama vipi? Mchunguze, alafu niandikie kupitia comment section hapo, una rafiki mwema au vipi? Hii ni Bongo Recap. Hawa anakaribia kufika tamati. Ukisika tumefika tamati, tumefika tamati, ndio mpango wa Hawa, kwa sababu Hawa sasa hivi bana yupo kwenye danger zone. Mshikaji amesema amekuja kabisa kuongea na mume wake na kuweza kutaja kila kitu ambacho kipo, na akaweza kumtengenezea scenario ya kumruhusu kwa mpiga picha yake, na akamuelekeza kila kitu, akasema kwamba kuna picha ambazo tayari ameshazipiga, so akimuonesha zile picha basi atakubali zaidi na kusema kwamba hey, I say, mbona ni unyama sana kutokana na hii kazi uliyofanya, mbona ni unyama sana. Jamaa anajisifia mwenyewe tu, na ukumbuke kwamba ana video pamoja na picha, kaelezea movie nzima.
Lakini sasa jamaa ameshindwa kuelewa huyu jamaa anaelezea kuhusiana na nini. Kumbe bana anaelezea kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa Hawa. Imagine hii mume wake akija kufahamu kwa hiki ambacho kinatokea, sitakuwa BALAA JIPYA. So kabla ya kuendelea, nikuombe sana tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi na uwe wa kwanza kupata update na kile kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na leo. Tupo na Dunia Season 2 episode ya 31, episode ya 32. Tunaendelea na Dunia. Kipi kitajiri? Tuendelee kubaki wote. Sasa Violet hana bahati, binti ya watu. Na nilikwambia before kwamba mtu akitaka kupanga mpango wake, mwanaume akipanga mpango wake lazima utatimia kwa namna yoyote ile. Tazama trick ambayo ameweza kucheza nayo Jordan. Kamtoa Dar es Salaam, kampeleka Geita, tayari ameandaa watu, kaandaa mazingira, kiasi kwamba Violet anaona kabisa ni ukweli Manyanya amekufa. Kumbe ni uongo mkubwa sana. La Manyanya akija kugundua kwamba anasingiziwa hii, ama Violet siku akija kugundua anataka hii, na tayari Jordan ameshatengeneza ukaribu wa kuwa karibu na Violet, kwa sababu sasa hivi anamkumbatia, atakuwa anamfariji. Mwisho wa siku ndio hivyo, atakuja kuingia kwenye love, kwa maana aliamua kubaki single kwa muda mrefu. Lakini kama akija huyo Jordan tayari atakuwa anamfariji na ataona at least bora nibaki na Jordan tu ili mambo mengine yaweze kuendelea. Kumbe hajui kama Jordan ana mpango wake wa kuweza kumweka inbox ajaye kwenye mfumo alafu afanye anachotaka kufanya. Swali la kujiuliza ni kwamba Jordan lengo lake ni nini hasa? Je, anataka kuweza kufanya naye mapenzi tu amtelekeze, ama anataka kuweza kuanzisha naye ndoa kabisa na mahusiano, mambo yaweze kuendelea kama kawaida? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, lengo hasa la Jordan ni lipi? Ni kweli hivyo ambavyo ipo au kuna kitu kingine ambacho kipo? Niandikie kupitia comment section hapo. Lakini kabla hujaenda kwenye comment section, basi nitumie sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza na subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Sasa baada ya kumaliza kwa Manyanya, tunahamia kwa Mudi. Mudi anazingua, hahudhurii vikao, hahudhurii vikao. Tulizungumza na Manyanya tukamaliza, akatekeleza vizuri na akatuwakilisha fresh. Lakini unaona kwa Mudi anazingua. Imeanza ya mdogo wake kaichapa, lakini imekuja ya dada yake anagoma kabisa kuichapa. Kilichokuja ni kwamba Mudi amegoma kutembea na dada mtu, kwa maana hataki kula dada pamoja na mdogo wake. Yeye ame fall in love kwa mdogo wake zaidi, na hata ukiangalia mdogo wake anamsikiliza zaidi kuliko dada mtu. Sasa ni vile ame fall in love kweli, ama hataki kugonganisha kati ya dada na mdogo wake, hawataki wagombane, au ni vipi? Hebu niandikie kupitia comment section hapo. Lakini kabla hujakwenda kwenye comment section, basi subscribe ili mradi uweze kupata update kuhusiana na series zinavyoendelea. Na kuacha na swali moja tu ambalo hilo utanijibu kwenye comment hapo. Vipi Manyanya atatoboa kuondoka na Leila? Na vipi Leila atatoboa kubaki na Manyanya? Au itakuwaje? Na hili penzi linaenda kufa ama bado linaendelea? Hebu niandikie maoni yako hapo chini ya comment section. Hii ni Bongo Recap, usisahau kusubscribe. Baada ya penzi kunoga kwa muda mrefu sana, hatimaye tunasema finally Manyanya ananyang'anywa mke.
Mpaka wakati mwingine.
Ni kama vile kunyang'anywa tonge likiwa limekaribia mdomoni, yani ni sekunde chache tu mtu uweze kumeza tonge lako, alafu unakutana na vitu ambavyo ni tofauti kabisa. Manyanya alisha invest muda mwingi sana, na hapo walitaka waende kufanya mambo ya kiutamaduni, lakini sasa imeonekana kabisa kuwa tofauti tayari. Mwenye mke anasema anahama pale na hawezi kusema Manyanya atampa kazi kwa sababu pale anakuja kuishi dada yake, so percentage ama kiasi cha kumpa kazi Manyanya inakuwa ni noma. Lakini dada yake akifika akikubali kwamba bana, kweli nimekubali tufanye kazi, hivyo itakuwa unyama. Lakini sasa ni ngumu sana kuweza kufanikisha hilo jambo. Unahisi Manyanya ataweza kutoboa kwa mpango? Na vipi kuhusiana na Leila, atafanya jambo lolote ili mradi aweze kusalia pale au aweze kuondoka na Manyanya kwa namna yote ile, au hata anaweza akaumwa wakabaki pale pale, kwa sababu mambo yanavyoendelea hapa tayari wakitenganishwa hawa kuja kukutana tena, sijajua itakuwaje. Tuendelee kuomba tu. Wewe niandikie kupitia comment section hapo, unatamani ili penzi liendelee ama unatamani ili penzi bana life hapa hapa, kwa sababu hakuna muda wa kupoteza zaidi. Violet yupo kwenye hali mbaya, lakini kwa sasa hivi tupo na Cindy. Cindy bana ameamua kutafuta kazi ba, lakini mwisho wa siku hajazoea, ameshazoea maisha ya kishua, so hata akishika hivi chupa bia anaangusha, yani hajazoea kutoa huduma, ila ameshazoea kupokea huduma kutoka watu wengine. Sasa hivi ni zamu ya kutoa huduma, lakini kila akijaribu kutoa huduma mambo yanaenda tofauti zaidi, anashindwa kutekeleza kile kitu ambacho kipo, na pia anashindwa kuwa bora zaidi kuliko vile ambavyo alikuwa anategemea. Sasa unahisi Cindy atarudi kwenye hali yake ya kawaida ya kupata pesa ambazo kama alizokuwa anapata mwanzo, ama Cindy kwa sasa hivi tuseme tu bana atusamee, Hana namna yoyote ya kuweza kufanikisha hili jambo. Mimi sifahamu, lakini kiuhalisia ni kwamba Cindy yupo kwenye mtego mgumu mgumu sana, na kuweza kufanikisha kurudi kule alikotoka ni ngumu sana. Hii inatupa funzo moja kwa moja kwamba sio kila anayekuja kwenye maisha yako kumwamini. Kuna wengine wanakuja ili mradi wa kuharibia mambo yako, kuna wengine wanakuja ili mradi wa kusapoti kwenye issue ambazo unazifanya. Ndivyo ilivyotokea kwa Cindy. Amekaribisha mtu, kumbe mtu alikuwa ni jambazi mmoja mkubwa tu ambaye ameweza kumtawala na kuharibu mipango yake. So kuwa makini zaidi na watu ambao wapo karibu yako. Jiulize, yule aliyeko karibu yako sasa hivi, je, ni rafiki mwema ama vipi? Mchunguze, alafu niandikie kupitia comment section hapo, una rafiki mwema au vipi? Hii ni Bongo Recap. Hawa anakaribia kufika tamati. Ukisika tumefika tamati, tumefika tamati, ndio mpango wa Hawa, kwa sababu Hawa sasa hivi bana yupo kwenye danger zone. Mshikaji amesema amekuja kabisa kuongea na mume wake na kuweza kutaja kila kitu ambacho kipo, na akaweza kumtengenezea scenario ya kumruhusu kwa mpiga picha yake, na akamwelekeza kila kitu, akasema kwamba kuna picha ambazo tayari ameshazipiga, so akimuonesha zile picha basi atakubali zaidi na kusema kwamba hey, I say, mbona ni unyama sana kutokana na hii kazi uliyofanya, mbona ni unyama sana. Jamaa anajisifia mwenyewe tu, na ukumbuke kwamba ana video pamoja na picha, kaelezea movie nzima. Lakini sasa jamaa ameshindwa kuelewa huyu jamaa anaelezea kuhusiana na nini. Kumbe bana anaelezea kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa Hawa. Imagine hii mume wake akija kufahamu kwa hiki ambacho kinatokea, sitakuwa BALAA JIPYA. So kabla ya kuendelea, nikuombe sana tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe, ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi na uwe wa kwanza kupata update na kile kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na leo. Tupo na Dunia Season 2 episode ya 31, episode ya 32. Tunaendelea na Dunia. Kipi kitajiri? Tuendelee kubaki wote. Sasa Violet hana bahati, binti ya watu. Na nilikwambia before kwamba mtu akitaka kupanga mpango wake, mwanaume akipanga mpango wake lazima utatimia kwa namna yoyote ile. Tazama trick ambayo ameweza kucheza nayo Jordan. Kamtoa Dar es Salaam, kampeleka Geita, tayari ameandaa watu, kaandaa mazingira, kiasi kwamba Violet anaona kabisa ni ukweli Manyanya amekufa. Kumbe ni uongo mkubwa sana. La Manyanya akija kugundua kwamba anasingiziwa hii, ama Violet siku akija kugundua anataka hii, na tayari Jordan ameshatengeneza ukaribu wa kuwa karibu na Violet, kwa sababu sasa hivi anamkumbatia, atakuwa anamfariji. Mwisho wa siku ndio hivyo, atakuja kuingia kwenye love, kwa maana aliamua kubaki single kwa muda mrefu. Lakini kama akija huyo Jordan tayari atakuwa anamfariji na ataona at least bora nibaki na Jordan tu ili mambo mengine yaweze kuendelea. Kumbe hajui kama Jordan ana mpango wake wa kuweza kumweka inbox ajaye kwenye mfumo alafu afanye anachotaka kufanya. Swali la kujiuliza ni kwamba Jordan lengo lake ni nini hasa? Je, anataka kuweza kufanya naye mapenzi tu amtelekeze, ama anataka kuweza kuanzisha naye ndoa kabisa na mahusiano, mambo yaweze kuendelea kama kawaida? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, lengo hasa la Jordan ni lipi? Ni kweli hivyo ambavyo ipo au kuna kitu kingine ambacho kipo? Niandikie kupitia comment section hapo. Lakini kabla hujaenda kwenye comment section, basi nitumie sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza na subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Sasa baada ya kumaliza kwa Manyanya, tunahamia kwa Mudi. Mudi anazingua, hahudhurii vikao, hahudhurii vikao. Tulizungumza na Manyanya tukamaliza, akatekeleza vizuri na akatuwakilisha fresh. Lakini unaona kwa Mudi anazingua. Imeanza ya mdogo wake kaichapa, lakini imekuja ya dada yake anagoma kabisa kuichapa. Kilichokuja ni kwamba Mudi amegoma kutembea na dada mtu, kwa maana hataki kula dada pamoja na mdogo wake. Yeye ame fall in love kwa mdogo wake zaidi, na hata ukiangalia mdogo wake anamsikiliza zaidi kuliko dada mtu. Sasa ni vile ame fall in love kweli, ama hataki kugonganisha kati ya dada na mdogo wake, hawataki wagombane, au ni vipi? Hebu niandikie kupitia comment section hapo. Lakini kabla hujakwenda kwenye comment section, basi subscribe ili mradi uweze kupata update kuhusiana na series zinavyoendelea. Na kuacha na swali moja tu ambalo hilo utanijibu kwenye comment hapo. Vipi Manyanya atatoboa kuondoka na Leila? Na vipi Leila atatoboa kubaki na Manyanya? Au itakuwaje? Na hili penzi linaenda kufa ama bado linaendelea? Hebu niandikie maoni yako hapo chini ya comment section. Hii ni Bongo Recap, usisahau kusubscribe. Baada ya penzi kunoga kwa muda mrefu sana, hatimaye tunasema finally Manyanya ananyang'anywa mke.
Mpaka wakati mwingine.
Ni kama vile kunyang'anywa tonge likiwa limekaribia mdomoni, yani ni sekunde chache tu mtu uweze kumeza tonge lako, alafu nakutana na vitu ambavyo ni tofauti kabisa. Manyanya alisha invest muda mwingi sana, na hapo walitaka waende kufanya mambo ya kiutamaduni, lakini sasa imeonekana kabisa kuwa tofauti tayari. Mwenye mke Anasema anahama pale na hawezi kusema Manyanya atampa kazi kwa sababu pale anakuja kuishi dada yake. So percentage ama kiasi cha kumpa kazi Manyanya inakuwa ni noma. Lakini dada yake akifika akikubali kwamba bana, kweli nimekubali tufanye kazi, hivyo itakuwa unyama. Lakini sasa ni ngumu sana kuweza kufanikisha hilo jambo. Unahisi Manyanya ataweza kutoboa kwa mpango? Na vipi kuhusiana na Leila, atafanya jambo lolote ili mradi aweze kusalia pale au aweze kuondoka na Manyanya kwa namna yote ile, au hata anaweza akaumwa wakabaki pale pale? Kwa sababu mambo yanavyoendelea hapa tayari wakitenganishwa hawa kuja kukutana tena, sijajua itakuwaje. Tuendelee kuomba tu. Wewe niandikie kupitia comment section hapo, unatamani ili penzi liendelee ama unatamani ili penzi bana life hapa hapa, kwa sababu hakuna muda wa kupoteza zaidi. Vaileti yupo kwenye hali mbaya, lakini kwa sasa hivi tupo na Cindy. Cindy bana ameamua kutafuta kazi ba, lakini mwisho wa siku hajazoea, ameshazoea maisha ya kishua, so hata akishika hivi chupa bia anaangusha, yani hajazoea kutoa huduma, ila ameshazoea kupokea huduma kutoka watu wengine. Sasa hivi ni zamu ya kutoa huduma, lakini kila akijaribu kutoa huduma mambo yanaenda tofauti zaidi, anashindwa kutekeleza kile kitu ambacho kipo, na pia anashindwa kuwa bora zaidi kuliko vile ambavyo alikuwa anategemea. Sasa unahisi Cindy atarudi kwenye hali yake ya kawaida ya kupata pesa ambazo kama alizokuwa anapata mwanzo, ama Cindy kwa sasa hivi tuseme tu bana atusamee, hana namna yoyote ya kuweza kufanikisha hili jambo? Mimi sifahamu, lakini kiuhalisia ni kwamba Cindy yupo kwenye mtego mgumu mgumu sana, na kuweza kufanikisha kurudi kule alikotoka ni ngumu sana. Hii inatupa funzo moja kwa moja kwamba sio kila anayekuja kwenye maisha yako kumwamini. Kuna wengine wanakuja ili mradi wa kuharibia mambo yako, kuna wengine wanakuja ili mradi wa kusapoti kwenye issue ambazo unazifanya. Ndivyo ilivyotokea kwa Cindy, amekaribisha mtu, kumbe mtu alikuwa ni jambazi mmoja mkubwa tu ambaye ameweza kumtawala na kuharibu mipango yake. So kuwa makini zaidi na watu ambao wapo karibu yako. Jiulize, yule aliyeko karibu yako sasa hivi, je, ni rafiki mwema ama vipi? Mchunguze, alafu niandikie kupitia comment section hapo, una rafiki mwema au vipi? Hii ni Bongo Recap. Hawa anakaribia kufika tamati. Ukisika tumefika tamati, tumefika tamati, ndio mpango wa Hawa, kwa sababu Hawa sasa hivi bana yupo kwenye danger zone. Mshikaji amesema amekuja kabisa kuongea na mume wake na kuweza kutaja kila kitu ambacho kipo, na akaweza kumtengenezea scenario ya kumruhusu kwa mpiga picha yake, na akamuelekeza kila kitu, akasema kwamba kuna picha ambazo tayari ameshazipiga, so akimuonesha zile picha basi atakubali zaidi na kusema kwamba hey, I say, mbona ni unyama sana kutokana na hii kazi uliyofanya, mbona ni unyama sana. Jamaa anajisifia mwenyewe tu, na ukumbuke kwamba ana video pamoja na picha, kaelezea movie nzima. Lakini sasa jamaa ameshindwa kuelewa huyu jamaa anaelezea kuhusiana na nini. Kumbe bana anaelezea kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa Hawa. Imagine hii mume wake akija kufahamu kwa hiki ambacho kinatokea, sitakuwa BALAA JIPYA. So kabla ya kuendelea, nikuombe sana tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe, ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi na uwe wa kwanza kupata update na kile kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na leo. Tupo na Dunia Season 2 episode ya 31, episode ya 32. Tunaendelea na Dunia. Kipi kitajiri? Tuendelee kubaki wote. Sasa Violet hana bahati, binti ya watu. Na nilikwambia before kwamba mtu akitaka kupanga mpango wake, mwanaume akipanga mpango wake lazima utatimia kwa namna yoyote ile. Tazama trick ambayo ameweza kucheza nayo Jordan. Kamtoa Dar es Salaam, kampeleka Geita, tayari ameandaa watu, kaandaa mazingira, kiasi kwamba Violet anaona kabisa ni ukweli Manyanya amekufa. Kumbe ni uongo mkubwa sana. La Manyanya akija kugundua kwamba anasingiziwa hii, ama Violet siku akija kugundua anataka hii, na tayari Jordan ameshatengeneza ukaribu wa kuwa karibu na Violet, kwa sababu sasa hivi anamkumbatia, atakuwa anamfariji. Mwisho wa siku ndio hivyo, atakuja kuingia kwenye love, kwa maana aliamua kubaki single kwa muda mrefu. Lakini kama akija huyo Jordan tayari atakuwa anamfariji na ataona at least bora nibaki na Jordan tu ili mambo mengine yaweze kuendelea. Kumbe hajui kama Jordan ana mpango wake wa kuweza kumweka inbox ajaye kwenye mfumo alafu afanye anachotaka kufanya. Swali la kujiuliza ni kwamba Jordan lengo lake ni nini hasa? Je, anataka kuweza kufanya naye mapenzi tu amtelekeze, ama anataka kuweza kuanzisha naye ndoa kabisa na mahusiano, mambo yaweze kuendelea kama kawaida? Hebu niandike kupitia comment section hapo, lengo hasa la Jordan ni lipi? Ni kweli hivyo ambavyo ipo au kuna kitu kingine ambacho kipo? Niandike kupitia comment section hapo, lakini kabla hujaenda kwenye comment section, basi nitumie sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza na subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Sasa baada ya kumaliza kwa Manyanya, tunahamia kwa Mudi. Mudi anazingua, hahudhurii vikao, hahudhurii vikao. Tulizungumza na Manyanya tukamaliza, akatekeleza vizuri na akatuwakilisha fresh. Lakini unaona kwa Mudi anazingua.
Imeanza ya mdogo wake kaichapa, lakini imekuja ya dada yake anagoma kabisa kuichapa. Kilichokuja ni kwamba Mudi amegoma kutembea na dada mtu, kwa maana hataki kula dada pamoja na mdogo wake. Yeye ame fall in love kwa mdogo wake zaidi, na hata ukiangalia mdogo wake anamsikiliza zaidi kuliko dada mtu. Sasa ni vile ame fall in love kweli, ama hataki kugonganisha kati ya dada na mdogo wake, hawataki wagombane, au ni vipi? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, lakini kabla hujakwenda kwenye comment section, basi subscribe ili mradi uweze kupata update kuhusiana na series zinavyoendelea. Na kuacha na swali moja tu ambalo hilo utanijibu kwenye comment hapo. Vipi Manyanya atatoboa kuondoka na Leila? Na vipi Leila atatoboa kubaki na Manyanya? Au itakuwaje? Na hili penzi linaenda kufa ama bado linaendelea? Hebu niandikie maoni yako hapo chini ya comment section. Hii ni Bongo Recap, usisahau kusubscribe.
Baada ya penzi kunoga kwa muda mrefu sana,
Mpaka wakati mwingine. Hatimaye tunasema finally Manyanya ananyang'anywa mke. Ni kama vile kunyang'anywa tonge likiwa limekaribia mdomoni, yani ni sekunde chache tu mtu uweze kumeza tonge lako, alafu nakutana na vitu ambavyo ni tofauti kabisa. Manyanya alisha invest muda mwingi sana, na hapo walitaka waende kufanya mambo ya kiutamaduni, lakini sasa imeonekana kabisa kuwa tofauti tayari. Mwenye mke anasema anahama pale na hawezi kusema Manyanya atampa kazi kwa sababu pale anakuja kuishi dada yake, so percentage ama kiasi cha kumpa kazi Manyanya inakuwa ni noma, lakini dada yake akifika akikubali kwamba bana, kweli nimekubali tufanye kazi hivyo, itakuwa unyama. Lakini sasa ni ngumu sana kuweza kufanikisha hilo jambo. Unahisi Manyanya ataweza kutoboa kwa mpango? Na vipi kuhusiana na Leila, atafanya jambo lolote ili mradi aweze kusalia pale au aweze kuondoka na Manyanya kwa namna yote ile, au hata anaweza akaumwa wakabaki pale pale, kwa sababu mambo yanavyoendelea hapa tayari wakitenganishwa hawa kuja kukutana tena, sijajua itakuwaje. Tuendelee kuomba tu. Wewe niandikie kupitia comment section hapo unatamani.